Juu ya habari ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninafahamu kwamba wizara hii haihusiki sana na TARURA, lakini fedha zinazotoka mfuko wa barabara ni sehemu ya fedha zinazokwenda kuimarisha TARURA ili iweze kutengeneza miradi mingi zaidi kadri inavyowezekana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, imani yangu ni kwamba fedha hizi ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunajenga miradi mingi ya barabara ambayo inapunguza msongamano kwenye miji mikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko barabara mbili muhimu sana kwenye jimbo la Nyamagana, barabara ya kutoka Buhongwa kwenda Igoma, lakini barabara ya kutoka Mkuyuni kupita Nyangeregere kwenda kutokea Mahina na Nyakato Buzuruga. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hizi zikijengwa, ninaamini kwamba TANROADS wangeweza sana kufanya kazi hii, na TARURA sio eneo lake sana, kwa sababu ukifikiria Mwenyekiti, Nyamagana tunao mtandao wa barabara kilomita 738, lakini ni kilomita 47 peke yake ndio zimejengwa kwa kiwango cha lami. Kwa kama hatutazingatia msingi huu wa kuona maeneo muhimu tukaimarisha ujenzi wa barabara hizi, hatuwezi kuisaidia chochote, na badala yake tutakuwa tumeipa TARURA mzigo ambao haiwezi kuumudu kwa miaka yote inayokwenda. Hii Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na kwenye jimbo la Ilemela iko barabara ya kutoka Nyakato Busweru Monze yenye jumla ya kilomita 18. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunakwenda mwaka wa tatu. Kilomita hizi toka zitengewe fedha imeshajengwa kilomita 1 na pointi peke yake. Sioni kama tuna dhamira njema ya kusaidia miji hii mikubwa ili iweze kupunguza msongamano na kuifanya ipumue kwa haraka zaidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, jingine ambalo napenda kuzungumza ni juu ya uwanja wa ndege. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe sana, toka tumeanza kuzungumza habari ya uwanja wa ndege wa Mwanza leo ni takriban miaka 6. Hivi malengo na mipango yetu ni ipi? Mimi ninafahamu serikali yenye dhamira ya kukusanya kodi nyingi kama serikali ya awamu ya tano ina kila sababu ya kuimarisha maeneo ambayo ilikwisha kuanza. Ukiimarisha uwanja wa ndege wa Mwanza kabla hujakimbilia maeneo mengine mengi kushika huku na kule, utakuwa umesaidia zaidi kuhakikisha eneo hili linaimarika kwa nguvu. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tuko asilimia 65 tunasema ya ujenzi wa jengo la abiria, ya ujenzi wa jengo la kuongezea ndege, uwanja wa kukimbilia kwa maana uwanja wa kurukia kwa maana ya runway. Lakini mheshimiwa, tunajenga jengo kwa ajili ya mizigo. Hapa tunachokifanya ni sawa na kuvaa suti alafu unavaa kanda mbili. Bila kujenga jengo la abiria hakuna tunachokifanya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni agizo la Mheshimiwa Rais, viwanja vyote vinavyozunguka maeneo ya ziwa vijengewe cold room kubwa ambazo zitasaidia sana viwanja hivi kuwa kwenye maeneo ya msingi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, liko hata swala la ndege. Unapozungumza kuimarisha kiwanja cha ndege cha Mwanza, ndivyo unavyozungumza kuimarisha utalii wa ndani. Na hata ndege hizi zinazozungumzwa hapa sana leo, kwa hii robo peke yake nilikuwa najaribu kuona zaidi ya abiria 21,000 wamesafiri na ndege hizi, ikiwemo Mwanza yenyewe kwa kiwanja chetu hiki. Sasa tafsiri yetu ni nini? Kukuza na kuendelea kuboresha uwanja wa ndege wa Mwanza itasaidia sana hata pato kubwa zaidi kuongezeka kwenye serikali. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii atakuwa ni shahidi, kwa hii tu robo peke yake abiria hawa waliokuja Mwanza, wameenda Kigoma, wameenda Zanzibar, wameenda Bukoba, wameenda Komoro, wameenda Arusha, ni idadi kubwa sana ambayo inaingizia pato taifa kubwa. Sasa mpango wa serikali ni nini? Mimi niwaombe sana tuboreshe kiwanja cha ndege cha Mwanza. Kazi tuliyoifanya sasa, Mheshimiwa Waziri, itabaki kuwa haina maana kama hatutajenga jengo la abiria. Na kinachozungumzwa hapa ni mkataba wa mkandarasi kuelekea mwisho, lakini ni bilioni 61 peke yake zimebaki. Hem, tutoe hizi fedha tujenge jengo hili.
Asante Mheshimiwa Stanislaus.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini tukifanya hivyo tutafanya kazi kubwa.
Asante sana.
Naomba nishukuru na tuone matokeo ya namna ambavyo kazi ya serikali ya awamu ya tano.
Asante sana Mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu, ila safari hii nikapanga nimuoneshe.